Umesema kwamba wewe haukuwa mtu wa WCB wala hukuwa mfanyakazi, ila nakumbuka kwamba wewe ni mtu ambaye unasema kwamba ulikuwa ni shabiki wa WCB, ila tumeona kulikuwa kuna watu maarufu kama kina RJ, wasanii wa kina Lavalava, ulikuwa ni watu wako wa karibu zaidi. Kwa hiyo nataka nifahamu hivi ukaribu na wale wasanii wakubwa au watu wakubwa wa WCB ilikuwaje hadi kuwa ukaribu nao?
Yeah, kuwa nao karibu ni kitu cha kawaida because nilikuwa shabiki. Unajua katika ushabiki lazima hata unapokuwa shabiki wa kitu lazima ujue sasa ninashabikia kitu fulani ili hata ambacho kuna mtu fulani ananifahamu. Huwezi kuwa shabiki wa Simba au Yanga alafu hamna mtu hata mmoja anayekufahamu. Huo utakuwa ni uzembe wa ushabiki na utumiaji vibaya wa ushabiki. Yes.
Kuhusu issue ya RJ, kwa sababu hadi leo naona ni mabesi zaidi, mna chati, mnatumiana kuhusu ma event, imekaaje ukaribu wako wewe na RJ?
Yes, RJ ni brother yangu ambaye show ya kwanza I think kwanza tulikuwa tunakutana kwenye ma event ya kawaida haya. Unaona, kwa hiyo tukaja kukutana then tukaenda Zanzibar kwenye show, tukawa tunahudhuria show zake baadhi ya hapa hapa Dar es Salaam, sehemu mbalimbali tukawa tunaenda na mpaka sasa hivi ni kama brother yangu. Yes.
Hivi mimi nataka nijue za chini chini pale kidogo kwamba ukiachana na RJ kuna watu maarufu ambao ulikuwa na ukaribu nao. Unajua kuna mtu hadi sasa hivi anajiuliza kwamba hivi ilikuwaje? Yaani ilikuwaje? Uwezo ukasema tu shabiki, ila mtu hadi anafahamiana na mtu huyu. Na kuna moja tuliwahi uli screenshot, nakumbuka ilikuwa ni DM ya Diamond Platnumz, DM ya Simba. Hivi ilikuwaje?
Yeah. Kuchat na Simba ni kitu cha kawaida, lakini kwa mtu mwingine ambaye anamuona anaona unajua mtu mpaka unakuwa shabiki vile ni kitu ambacho unakiona wewe kitakuwa fresh. Kwa hiyo kuchat naye ni kitu cha kawaida sana kwangu. Na lakini siku ya kwanza japo DM yake nilivyomtumia akaijibu, kwa kweli niona kama ni yeye kweli huyu kweli. Nikasema bali nikaja kufuatilia kuchat naye nikaona kweli ni yeye, unaona. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida sana kuchati na Diamond. Sasa kuna mwingine mpaka ataweka mpaka bango, lakini kwangu mimi ni kitu cha kawaida sana. Yes.
Na nje ya Diamond nataka nifahamu baada ya wewe kuachana na WCB, kwa sababu kuna muda tumeona umepunguza ukaribu na WCB, ukaamua usimamie wasanii na vile vile ufanye kazi na wasanii. Hivi msanii Dayo, hivi ushawahi kufanya naye kazi au kuna kitu ambacho kinaendelea kati ya wewe na Dayo?
Yeah, kuachana Dayo huyu, Dayo TZ ni msanii ambaye mwingine pia kabla ya Dayo alikuwa anajiita official Dayo. Huyo ndio alipokuwa kwenye lebo fulani sitaweza kuitaja, ndio mimi nilikuwa kama msimamizi wake, nilikuwa content creator wake, nikawa naendesha akaunti zake na mpaka sometime anaenda mpaka anapiga show nje Kenya, wapi Uganda, naona ndio pia nilikuwa namsimamia. Baadaye tukaja hapo tukaja tukatofautiana kidogo, tukawa kila mtu amestop kitu anachokifanya. Kwa ndio maana nikaamua kutafuta mimi mwenyewe ajue sasa, kwa sababu mziki na ujua na mtu mpaka kuona na msupport anafika sehemu fulani ni kitu ambacho ni kizuri sana. Nikaamua kusimamia msanii wangu ambaye sasa hivi mpaka sasa hivi muda si mrefu tutakuja kutambulisha kazi zake zitaenda hewani. Tushatambulisha baadhi, lakini sio official, ni kama exclusive tu kwa ajili ya, lakini soon tutaachia official ambazo ndo zitaenda mjini zaidi.
Mtazamaji wa Didas TV, unaambiwa kupata DM ya Simba ni kitu cha kawaida. Sasa nataka nikuone chini upande wa comment, hivi kweli kupata DM ya Diamond ni kitu cha kawaida? Na ukikumbuka kwamba mtu anakwambia yeye ni shabiki tu wa kawaida, ila vile vile Manager Vice bwana, sasa hivi kuna madogo wengi, nimeona wasanii wachanga wengi ambao huenda ukawa usimamii ila wanapita katika mikono yako. Je, kuna ugumu gani ambao kumkamata msanii au kumsimamia hata msanii hivi au katika kuwa kufanya kazi na msanii ambaye anachipukia?
Hamna ugumu wote, ila kuna wasanii ambao wengi mpaka sasa hivi ni wakubwa, sitaweza kuwataja, wamepita mikononi mwangu mpaka sasa hivi wamefika sehemu walipofika. Pia kuna wengine ma models pia wamepita mikononi mwangu mpaka sasa hivi wako juu, lakini ndivyo sitaweza kutaja. Unajua kitu sipende kujiproud, unaona, kujiproud kwa kitu kwa mtu amenisaidia mpaka sometime anaenda kuniongea ma interview, unaona. Kwa ndio sipendi sana kuwataja watu na sipendi kuwazungumzia, lakini wengi sana wasanii wako kwenye lebo, wengine wapo kwenye lebo, wamepita mikononi mwangu, shauriana, tunasapotiana, ndio hivyo. Lakini siku ya siku mtu anapokuja kutoka anaanza kuvimba. Kwa hiyo mtu mwenyewe anapovimba mwenyewe namwangalia, naomba wewe haufiki sehemu, na kweli baadaye mtu akuja anashuka, ndio hivyo tu yani.
Hivi una ukaribu wowote na msanii Nandy au kuna kitu chochote ambacho ushawahi kufanya na Nandy?
Kuna siku nilimcheki, maana msanii wangu ni mwandishi wa nyimbo. Pia ameshaandika nyimbo nyingi sana zimehiti, moja wapo ya Lina. Hii Moyo kaiandika. Nilimcheki dogo akaniambia nataka nifanye kazi na Nandy. Kwa hiyo nikamcheki, nikamtumia nyimbo, akaniambia hii nyimbo pia, lakini pia nyimbo nzuri, lakini sitaweza kuifanya, unaona. Kwa hiyo mtu kama yule unamwangalia tu unajua sasa kama nimesahau. Ipo siku atakuja kuiachia, ndio hapo tutakuja kukamatana vizuri. Wewe useme nyimbo mbaya vipi, imekuwaje? Unaona. Kwa hiyo ndio hivyo tu yani.
Na kwa kumalizia bwana, kuna mtazamaji amesikia kwamba una msanii wako. Vile vile unaweza ukamtambulisha hapa au tukamsikia msanii wako anaitwa nani?
Msanii wangu anaitwa Snoby. Snoby Mtumbadi aka Golo.
Basi mimi kama Cruz Masoli kupitia Didas TV nitafanya juu chini nimlete hapa exclusive interview na Snoby. Mtazamaji wa Didas TV, mimi nafahamika kama Cruz Masoli na leo hatukuwa na interview ila ilikuwa tunapiga story chache na Manager Vice. Manager Vice bwana, huyu ni wale watu ambao wa kwanza kwanza pale WCB. Wengi walikuwa wanajiita WCB fans au watu ambao walikuwa wanaishabikia zaidi WCB. Kwa hivi sasa ana wasanii na wa manage, vile vile anafanya kazi na wasanii mbalimbali, na kitu kikubwa ambacho tumekisikia kwamba yeye anakwambia kuchati na Simba basi ni kitu cha kawaida. Hiweje mimi kisio kitu cha kawaida? Pale Instagram natumia kama Cruz Masoli na mjini YouTube basi andika Didas TV. Ciao.